Kiukweli ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea huko maeneo ya Kibaha kwenye shule ya msingi Mwendapole. Inasemekana kwa mujibu wa wazazi kwamba mtoto amepigwa na mwalimu. Sasa wakati anapigwa, inasemekana mwalimu alikuwa anawapiga hao watoto wanaingiza vichwa kwenye dawati, halafu huku nyuma anawachapa kwenye makalio yao. Sasa nafikiri sio katika harakati hizo mtoto akajigonga na dawati ambayo ilipelekea kupoteza fahamu mpaka akapelekwa kwenye kituo kwanza cha afya cha kwanza, wakamhamisha kwenye kituo cha mkoa, mpaka wakamhamisha Tumbi, imeshindikana Tumbi, mpaka akawa amemleta kwenye hospitali ya Mloganzila ambako ndo mtoto yuko hapo anatibiwa, yuko ICU kutokana na hali yake sio nzuri. Na kwa mujibu wa mzazi walivyoelezwa na daktari ni kwamba mtoto huyo kwenye ubongo kumevilia damu kutokana na hicho kitu kilichomgonga kichwani. Sasa nimezungumza na mzazi ambaye ni mama mdogo. Mama mzazi kashindwa kuongea, kwa hiyo nikazungumza na mama mdogo wa mtoto ambaye msikilize hapo anaelezea tukio zima jinsi lilivyo.
Ilikuwa siku ya Jumatano wiki iliyopita, ilikuwa kama mida saa 6.
Wiki iliyopita.
Akatuma mtoto kwa dada yangu, akaambiwa nenda kamwite mama yake Asmani. Kweli dada yangu akatoka hapa mpaka shule. Alifika shule akamkuta mtoto yuko chini. Vipi? Akamwambia mtoto wako hapo kaanguka. Kaanguka eh. Akaanza kama mtoto wako sio mtundu. Akamwambia mwanangu ana utundu. Mtoto wako mtundu. Akamwambia mwanangu mimi sio mtundu. Akamwambia basi mwanao kaanguka. Kwa hiyo tunafanyaje? Umeona? Akasema basi itabidi hapa. Huyu dadangu akasema basi naombeni mtoto wangu nipeleke nyumbani.
Wakati huo mtoto hana fahamu au hajui chochote.
Anafahamu kashanguka, hajui kitu chochote. Akaambia je, huwezi kumpeleka nyumbani, mpeleke kwanza hospitali. Akamwambia basi pale nyumbani kuna hospitali, itabidi mpeleke hospitali ya nyumbani. Akaambia hapana, mpeleke hospitali ya serikali. Ujeje na usafiri? Akaambia hapana, nimekuja na pikipiki. Wanaitwa wanafunzi wazee waje kumnyanyua mtoto yule, hawezi toka kwenye pikipiki. Akatokea mwalimu wa darasa akasema basi ngoja nimchukue na gari yangu. Akatoka mwalimu wa darasa na mwalimu mkuu msaidizi mpaka zahanati ya Mwendapole. Kufika zahanati ya Mwendapole Kibaha, mama yule anauliza mtoto wako ana matatizo?
Kibao.
Akamwambia mtoto wangu hana matatizo. Basi mtoto yu kaanguka, manesi nao na walimu nao wanasema mtoto kaanguka. Kwa pale kasetiwa mtoto kaanguka. Akaekewa drip ya kwanza. Mtoto bado hajaamka. Drip ya pili mtoto bado hajaamka. Sasa kabla huyu hajafika nani hapo shule, alikuja mtoto wangu mimi. Akaja kusema mama, nani Asmani ka nani kapigwa na mwalimu mpaka kazimia, eh? Kapigwa na mwalimu mpaka kazimia, eh? Sasa ikabidi mimi nifanyeje? Nikimbie sasa mpaka shule. Nilipofika shule pale nikakuta wapo, nikakuta zahanati. Vipi dada? Ah, mtoto kaanguka. Nikamwambia sio kweli. Kweli mtoto kaanguka. Basi nikakaa naye huyu ndani akawa hawezi sasa kukaa ndani. Nikakaa naye mimi pale unapaka drip mtoto, drip ya pili drip inaisha. Drip inaelekea mtoto ni hali hata jicho ile kufumbua afumbui, haitiki wala nini. Pamoja mwalimu msaidizi mkuu, kama mwalimu hebu nipe tusifichane. Naomba bora uongee tu ukweli nijue mtoto wangu nimsaidie vipi. Hamna tu yani Asmani labda atakuwa labda mapepo labda madudu sijui nini, sijui hapa labda tungepata sijui labda. Natoka mida ya saa 9 nakutana na watoto kuta na watoto. Kwa sababu shule na hospitali sio mbali. Asmani ile jamani leo kapigwa mpaka kazimia. Asmani kapigwa mpaka kazimia. Kwa hiyo watoto pia wanaongea hivi. Alafu kule nyumbani mtoto wangu yule ndo ameongea hivi. Hapana. Kweli nilirudi hospitali. Nikamwambia mwalimu, naomba usinitanie.
Mwalimu alikuwa bado yuko na mtoto hospitali.
Walimu walikuwa bado. Kumbe mtoto wangu mmemchapa. Alafu mnasingizia kwamba mnasema kwamba mtoto kaanguka. Kwani tusiwekane wazi? Naombeni mtoto wangu niende polisi. Wale walimu na manesi wa pale wakasema hapa sisi tushaenda ishaita ambulance, inabidi mtoto tumhamishe tumpeleke mkoani. Nikamwambia haiwezekani, naombeni mtoto wangu. Kaambia mtoto kashafika eneo la serikali, mtoto hapa hatoki. Umeona, subiri ambulance. Mimi nikatoka zangu hapa mpaka barabarani, nikakodi gari. Nikafika mpaka hapa, nikamwambia naombeni mtoto wangu nimuingize katika gari, najua mwenyewe pa kumpeleka wapi. Ikawa tena pale vurumai sasa. Kuanzia hiyo saa 6 mpaka 7 mpaka 8 mpaka 9 mpaka 11 kama na nusu.
Mnabishana.
Tunabishana vurumai kubwa sana. Umeona watu pale, yani tena ndio walikuwa watu tele pale.
Dakika ndo ambulance inafanyaje inaingia. Wananchi wakachukua ambulance moja kwa moja peleka polisi. Ambulance ile ikapitiliza ikaelekea mkoani.
Ambao mkoa ndo Tumbi hapo.
Kituo kingine hicho cha mkoa, mkoani Meri moja. Tumefika pale mkoani kama mida saa 12 hivi. Mtoto tena wakamcheki cheki mtoto dakika ile leo hajakaa, mtoto akampa transfer akaenda Tumbi. Alipofika Tumbi mtoto yule ambaye siku ya Jumatano hiyo hiyo tumefika Tumbi pale mtoto yule ikawa anaikata ndipo vipimo nini vinaendelea. Jumatano, Alhamisi asubuhi nikaenda kuripoti polisi. Nilipofika pale polisi Alhamisi ile nikaambia kesi yako kwa sababu ni kubwa inatakiwa umpate mkuu wa sio wa upelelezi sio mkuu wa nini. Na mkuu sasa hivi yupo kwenye kikao. Kweli mimi nikavumilia mpaka saa 7 mkuu hajarudi. Nikarudi tena saa 8 mkuu hajarudi. Nikamwambia basi nitakuja kesho. Nikaenda ambaye siku ya Ijumaa. Namshukuru mkuu pale alinipokea vizuri, akatupa maelezo vizuri, tumeshirikiana kwa moyo mmoja, ambaye siku ya Jumaa ngapi hiyo? Ijumaa. Siku ya Jumamosi naona yule mwalimu nani ndo akafanyaje? Akakamatwa.
Mwalimu alompiga mtoto.
Mwalimu anampiga picha. Jumapili sisi ndo tukachukuliwa tukaja Mloganzila.
Mboga
Mtoto yuko chumba cha ICU. Amefika tu hapo mapokezi, yani mtoto ikabidi akapigwa hicho kipimo cha
sita sana.
Kwa hiyo akaonekana upande wa nani wa kichwa ubongo umeviria damu. Kwa sababu yule mwalimu ambaye wenzake wanaosema jinsi walivyopigwa, yani walinamishwa chini hivi kwenye kiti, yani wakawa wanapigwa, wale walikuwa wanapigwa wale wakawa wanaruka hivi.
Mtoto kwa harufu.
Mtoto akawa anaruka. Umeona?
Kwa hiyo inawezekana kajigonga.
Iliwezekana kaka kajigonga, ndio maana ubongo sehemu moja umefanyaje, umeviria damu. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi hali ya mtoto wangu ni mbaya. Yaani sielewi mpaka leo sijapata kauli, na siku leo ya 7. Kuanzia Jumatano mpaka leo ambapo Jumaa ngapi? Ana siku ya 7. Kwa hiyo hajaongea mpaka hivi leo, kauli yake sijaipata.
Hajaongea.
Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mnisaidie kwa hili, kwa mtoto wangu. Naomba mnisaidie na huyo mwalimu, yani kachukua maamuzi makali sana. Wote sisi wazazi, hata kama angemwadhibu tu, yani angalau hata at least kidogo, kwa sababu yeye pia mwanamke na mimi mwanamke, na mwanamke, na ndio maana tulimtafuta tulimkosa.
Kwani ni mwanamke, mwalimu mwanamke?
Yani nilikuwa nataka na mimi nimuinamishe kama alivyokuwa anamuinamisha mtoto wangu. Tuangalie jinsi ilivyo. Hali ya mtoto wangu sasa hivi sio nzuri. Sielewi mpaka hivi sasa sijapata kauli ya mtoto wangu. Mtoto wangu ana hali mbaya. Kwa hiyo naomba vyombo vya habari, naomba wananchi, naomba mnisaidie. Pesa mpaka sasa hivi tushafanyaje? Tushaishiwa. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Na mli nani mliambiwa labda mtoto kafanya nini? Ni shule, mtoto alikosa nini mpaka wakapigwa?
Amesema mtoto kwamba amenani, walikuwa wanapiga kelele. Ndio akapewa adhabu na wenzie ambao wote walikuwa pamoja.
Ana miaka mingapi?
12.
Wa kiume.
Mm.
Ila mpaka dakika hii mwalimu tayari ameshakamatwa baada ya wazazi kwenda polisi kufungua mashtaka, na hiyo ni kutokana na watoto ndo waliwaeleza wazazi kwamba leo bwana Othman amechapwa na mwalimu mpaka amepoteza fahamu. Kwa hiyo hilo ndo lilowashtua wazazi mpaka kwenda kufungua mashtaka polisi.
Alikamatwa mwalimu mkuu, alipokamatwa akaenda mpaka nyumbani kwa yule aliyofanya uhalifu, naye akakamatwa. Alipomalizika hapo ndo yule akaachiwa ili mradi naye asaidie upelelezi mwenyewe. Mpaka jana alikuja.
Akaja huko. Da. I see.
Yaani kupoa hatujapoa kwa sababu yani light ukipata hata ile sauti ya ule mtoto nasema kidogo at least mtoto wangu anaendelea vipi. Tunaumia toka Jumatano mpaka hivi leo, watu wa kulala nje. Bora Tumbi tulikuwa tuna mtoto tunamuona tunamwangalia, lakini mtoto kutoka ingizwe huku ICU mtoto umuoni, yaani umuoni hata kidogo. Anaweza kwenda mtu mmoja tu ambaye yule yule alomwandikisha ndo anaenda pale anafanyaje, anamwangalia. Kwa hiyo tunaomba madua yenu ili kusudi mtoto afanyaje, apone. Hata kama mwanangu nina imani akipona, lakini mwanangu atakuwa na imani, lazima ubongo wake utakuwa umeathirika fulani. Kwa hiyo naomba mtusaidie kwa hilo.
Atapona, kuna madaktari wazuri tu Muhimbili sasa hivi, ma specialist wazuri sana.
Sasa unapolia mtoto wako hujui yuko kwenye stage gani.
Changanyikiwa. Mwanao wangapi mama?
Watatu.
Babake alimtaka nikamkatazia, nikasema mwanangu bado mdogo, nikae naye. Mpaka ningemkubalia babake.
Babake kwa? Do. Kashakuja kumuona mwanae lakini.
Tuko wote naye.
Yupo pale.
Sasa hivi ametoka narudi mchana.
Yaani naiomba serikali, yaani naomba kwanza asitoke mpaka mtoto wangu, kwa sababu anakunywa pombe, bora angekuwa yani yuko serious.
Kwa nasikia ndo tabia yake ya kupiga watoto, anakunywa pombe.
Huyo mwalimu.
Anakunywa pombe na ndo tabia yake, anakunywa pombe, anachapa watoto. Na shule kwa kuhamishwa shule sio ya kwanza hii. Nasikia shule ya tatu anafanya matukio shuleni, anachapa watoto, anampeleka tu. Kwa hiyo serikali inamvumilia tu, anatolewa shule hii, anarudishwa shule hii. Anatolewa shule hii, anarudishwa shule hii.
Shule gani elfu mwanao alikuwa anasoma?
Alikuwa anasoma Mwendapole.
Shule inaitwa Mwendapole.
Kwa hiyo serikali naye iangalie kwa nini anafanya vitu kama hivyo, afu wanampeleka shule baada nyingine nyingine baada nyingine. Kwa hiyo anafanya kazi kutu kuumiza watoto. Isitoshe kwa nini yeye ni mwalimu afu anakunywa pombe afu ndo anaingia darasani?
Watoto ndo wanasema hivyo.
Watoto wenyewe ndo wanasema huyo mwalimu cha pombe, anakunywa pombe na.
Mwanzoni kabisa walimu design kama walikuwa wanateteana, kwa sababu walipompeleka mtoto hospitali walisema tu kwamba mtoto ameanguka. Hilo ndio neno lao kubwa ambalo walifika nalo hospitali mara ya kwanza kabisa kwamba mtoto ameanguka, lakini kumbe haikuwa hivyo. Sasa tayari mwalimu anashikiliwa na jeshi la polisi, kwa hiyo tunaendelea kusubiria tuone nini ambacho kitafuata, lakini wakati huo huo tukiwa tunaendelea kumwombea mtoto, Mwenyezi Mungu aweze kumpa tahafifu ili aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuyaona mambo yanayotokea.